Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina la Bwana lizidi kuinuliwa zaidi. Naamini kila mmoja yuko vyema kabisa kwa neema ya Bwana. Ni wakati mwingine tena nimekuletea ujumbe mzuri, mtu wa Mungu. Ninataka nizungumze na wewe mambo machache tu. Nataka nizungumze na wewe mambo machache sana ambayo yatakusaidia na kuweza kukufanya kuwa imara zaidi katika kuishi kwako. Wakati huu ninatamani, ndugu mpendwa, nizungumze nawe kwa jambo fupi. Nina ujumbe ambao nimekuletea siku ya leo. Ninatamani sana uweze kujifunza jambo na uweze pia kutambua ni kitu gani ambacho Mungu anasema nawe wakati huu. Ujumbe wa wakati huu unasema, unaishi katika maneno gani? Unaishi katika maneno gani? Haleluya. Unaishi katika maneno gani? Yawezekana unaishi katika maneno fulani ambayo ndiyo yanayokuhangaisha katika maisha ulionayo, ndiyo yanayokupa shida katika kuishi kwako. Unaishi katika maneno gani? Lazima ulitambue hilo ndugu mpendwa, ya kwamba unaishi katika maneno gani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kulijua hilo. Unaishi katika maneno gani? Ni ujumbe mfupi tu ambao ninataka niende nawe kwa haraka ili niweze kukufundisha jambo hapo. Unaishi katika maneno gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu ambao mpaka leo wanaishi katika maneno ya laana za wazazi wao, laana za ndugu zao, maneno fulani mabaya ambayo yanawasababisha wao kuyumba na kuweza kuwa na maisha magumu kwa sababu ya yale maneno ambayo yalinenwa au yalitamkwa kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ninataka tu nizungumze nawe kwa habari ya ujumbe huu. Unaishi katika maneno gani? Naamini wewe ambaye unanisikiliza wakati huu na ambaye unaendelea kufuatilia pia mafundisho haya, umejifunza mambo mengi sana. Na leo hii kwa neema ya Mungu na kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu na kwa uweza wake mkuu, basi ameachilia ufunuo huu ili mimi na wewe tuweze kujifunza na tupate jambo kubwa zaidi kwa habari ya ujumbe huu. Haleluya. Unaishi katika maneno gani? Kwa sababu yawezekana unaishi katika maneno fulani ambayo sio mazuri. Unapoona mtu anafanikiwa au mtu anashindwa kufanikiwa, maanake ni kwamba kuna namna ambavyo anayefanikiwa, kuna namna ambavyo anaishi katika maneno fulani, lakini pia yule ambaye hafanikiwi au yupo tu hazioni hatua zozote katika kuishi kwake, maanake ni kwamba naye anaishi katika maneno ya namna fulani. Kwa hiyo lazima upate kujua ama uweze kutofautisha namna gani ambavyo unaweza ukaishi, lakini kwa kutambua pia unaishi katika maneno gani, mpendwa. Hiyo ni muhimu sana na ni lazima uweze kuitambua, kwa sababu itakupa wewe kuwa na maarifa na kuwa na ufahamu mzuri wa kujua kwamba napaswa kutambua kwamba ninaishi katika maneno gani. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu una maana gani? Maana ya ujumbe huu ni kwamba watu wengi sana wanaishi katika maneno fulani ambayo yawezekana ni laana za ukoo, laana za ukoo au laana za mababu walionena kipindi cha nyuma sana. Yawezekana maneno hayo bado yapo katika ulimwengu wa kiroho, na uzao ama ukoo ama familia na wale watu wote wanaotoka ndani ya ukoo huo wanaishi juu ya maneno hayo, wanaendelea kuishi na kupambana katika maisha yao ya kawaida katika maneno hayo. Kwa hivyo ufanye nini ili uweze kuvuka katika maneno hayo mabaya? Kuna jinsi ya kuvuka katika maneno hayo. Hivyo twende taratibu kabisa, utaelewa na utafahamu namna gani unaweza ukashinda na ukayavuka maneno hayo, kwa sababu maneno hayo tayari yamefanyika cheni au mnyororo, yamefanyika mnyororo kabisa ambao umekaa katika ulimwengu wa kiroho kwa ajili yako, na kuna jinsi au namna fulani ambavyo unaweza ukashindwa kufanikiwa kwa sababu ya hayo maneno ambayo yamesimama katika ulimwengu wa roho, yamekaa kuwa mnyororo, yamekufunga kwa sababu fulani alinena hivi, kwa sababu kikundi fulani kilitamka maneno fulani, na kwa sababu hiyo unaishi katika maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa wewe ambaye unanifuatilia wakati huu umeanza kunielewa sasa.
UNAISHI katika maneno gani? Kuna watu wanaishi ndani ya maneno ya Mungu, ndani ya maneno ya baraka, ndani ya maneno ya kuinuliwa, maneno ya kushinda, maneno ya kuinuliwa kwao. Wanayaishi maneno hayo au wanaishi ndani ya maneno hayo, na ndio maana unaona kuishi kwao ni kwepesi sana, kwa sababu wanaishi katika maneno ya Mungu. Wewe unaishi katika maneno gani? Yawezekana unaishi juu ya maneno ya mauti, unaishi juu ya maneno ya ajali, unaishi juu ya maneno ya utasa, unaishi juu ya maneno ya magonjwa fulani, na ndio maana kuna magonjwa fulani au shida fulani zinakusumbua kwenye maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaishi katika maneno fulani, na hayo maneno yamefanyika kuwa kifungo juu ya maisha yao, yamefanyika kuwa mauti juu ya maisha yao, na ndio maana unaweza kuona kuna mambo yanatokea mabaya sana katika maisha yao kwa sababu ya yale maneno wanayoishi juu ya hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna mambo fulani hayaendi, lazima ujiulize mara mbili mbili, kwa sababu yawezekana unaishi juu ya maneno fulani ya kwamba usifanikiwe, maneno yalineno ya kwamba usifanikiwe, ya kwamba usizae, ya kwamba usisome, ya kwamba usisonge mbele, ya kwamba usiokoke, ya kwamba usiweze kuamini kwa swala la kumwamini Mungu. Unaweza ukamhubiria mtu lakini ni kama yanapita sikio la kulia yanatokea katika sikio la kushoto, haelewi kabisa kile unachosema, kwa sababu hapo alipo anaishi juu ya maneno fulani ya kwamba asiokoke, ya kwamba atakapopewa habari njema yoyote ya Yesu Kristo asiweze kuiamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatazama kwa watumishi mbalimbali, wanakwenda wanashuhudia mahala, wanazunguka mahala, wanafika mahala, lakini bado unaweza kuona pengine wale watu wanaozungumza nao kwa habari njema za Yesu wanashindwa kuelewa, au inakuwa ni ngumu kwa wao kupokea, au wanakuwa ni watu wa kuitikia tu, lakini hawafuati kile ambacho wamepewa na yale ambayo wameyasikiliza kutoka kwa wale watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu watu wale wamekaa juu ya maneno ambayo yanawazuia watu hao kuweza kulisikia neno la Mungu ama kulipokea na kuliamini ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi juu ya maneno gani? Unaishi juu ya maneno gani? Na unaishi katika maneno gani? Kwa sababu ni jambo ambalo unatakiwa kulijua leo na kulifahamu ili kusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kulitambua hilo ili likusaidie, kwa sababu usipolitambua unaweza ukaishi mahala ambapo unatumia nguvu nyingi sana juu ya kuyafanikisha mambo fulani, lakini unashindwa kwa sababu unaishi katika maneno fulani mabaya ambayo ndiyo yanayokusababishia wewe kurudi nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi katika maneno gani? Unaishi juu ya maneno gani? Kwa sababu hayo ndiyo ambayo yatageuka kuyakontrol maisha yako, yatageuka kuyaendesha maisha yako. Hayo ndiyo yaliyoshikilia mfumo mzima wa kuishi kwako. Vile ambavyo yananena ndivyo ambavyo utaishi. Vile ambavyo yalitamkwa, vile ambavyo yalitamkwa ndivyo utakavyoishi. Vile ambavyo yanazungumza maneno hayo katika ulimwengu wa kiroho ndivyo utakavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendo, lazima ulitambue hilo. Lazima uweze kulitambua kwa sababu itakusaidia sana, kwa sababu kuna watu wengi wahangaika mpaka leo wanapata shida kwa sababu ya kuishi juu ya maneno fulani ambayo sio mazuri kabisa. Yawezekana ni maneno ambayo yalitamkwa na mabibi na mababu wa zamani, na kwa sababu hiyo hatukupata ufunuo au maarifa ya namna ya kufanya, na ufunuo pia namna ya kufunuliwa ya kwamba yako maneno ambayo yamesimama katika ulimwengu wa roho, na hayo ni maneno ya wazee wetu wa zamani. Walinena maneno yakakaa katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba ukoo huu hautakaa kamwe ukafanikiwa juu ya jambo fulani au kuwa hivi na hivi, na ile mizimu ya wakati huu ikakamata maneno hayo, yakawa ni maneno ambayo tayari yamejitengeneza na yakajiumba sawasawa, yakajikita, yakatengeneza mizizi katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana nyakati za leo tunaishi sisi tulio wajukuu, vitukuu na watoto katika namna ya kuhangaika sana, kwa sababu tayari tunaishi juu ya maneno ambayo yalitamkwa zamani, nyakati za wazee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Lazima mpendo uweze kulitambua hili, unaishi juu ya maneno gani? Unakuta mwanafunzi yuko shule lakini anachosoma haelewi. Anapofundishwa jambo na mwalimu haelewi kabisa. Na kuna mwingine anafanya biashara sokoni, yuko mahala fulani, aidha una duka lako, una mahala fulani ambako ndiko ambako unapata riziki yako. Kila unapofanya biashara pesa yako haitulii, inapitiliza na haujui inakokwenda. Ni kwa sababu unaishi juu ya maneno fulani ambayo yamenenwa kwamba mtu huyu asifanikiwe juu ya biashara yake na kila anachofanya, na kila jambo atakapotia mikono yake lisifanikiwe kabisa. Yako maneno yananena hivyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yako maneno ambayo yananena hivyo katika ulimwengu wa roho. Kila unachofanya kiendi, ukifanya hili haliendi, ukifanya jambo hili haliendi, vitu vyote vinagoma kwa sababu unaishi juu ya maneno fulani. Watu wengi pia hata wale watumishi wanatamani viwango fulani waweze kuwa navyo. Viwango hivyo wanavitamani sana, ya kwamba natamani kuwa na kiwango fulani. Inashindikana. Kila anapofanya jitihada zote, anaomba, anafunga, anafanya namna hii, lakini bado unaanza kuona kiwango chake ni kidogo tu, kiko pale pale, ni kama kiwango kilichodumaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mtumishi huyo anaishi juu ya maneno fulani ambayo yalinenwa aidha na marafiki wake wa zamani, yalinenwa na watu fulani wa ukoo wake, yalinenwa na watu fulani ambao walikuwa ni watu wa karibu. Yawezekana yalisimama katika ulimwengu wa kiroho, na hayo maneno ndiyo ambayo ni maneno anayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Anaishi juu ya maneno hayo. Unaishi juu ya maneno gani? Na hayo maneno yanazungumza nini? Hayo maneno yananena nini katika ulimwengu wa roho? Yananena nini maneno hayo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa nazungumza na mtu anayenisikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia sana ujumbe huu, utakusaidia na utakufikisha mahala pazuri, kwa sababu ninaamini kabisa kuna watu ambao wanaanza kuona kabisa kwamba kuna mambo fulani hayaendi juu yao, na kwa kupitia ufunuo huu ninaamini utapata kitu kikubwa sana na siri ambayo itakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze jambo mpendo, nataka ujifunze jambo mpendo ambalo ni zuri sana na litakusaidia. Unafanya hili haliendi, unaomba iwe hivi lakini haiwi hivyo, kwa sababu unaishi juu ya maneno fulani ambayo yanafanya vita na wewe katika ulimwengu wa roho. Yako maneno ambayo yamesimama katika ulimwengu wa roho yanafanya vita na wewe. Unaishi juu ya maneno fulani ambayo tayari maneno hayo yamegeuka kuwa adui katika maisha yako. Ni maneno yapi yanayoishi kwa ajili yako? Ama unaishi katika maneno gani au juu ya maneno gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaishi juu ya maneno gani mpendwa? Unaishi juu ya maneno gani? Hilo ni jambo ambalo unapaswa ulielewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaishi juu ya maneno gani? Lazima uweze kulielewa hilo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitakwenda kusoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Genesis, kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. Nataka kuna jambo ujifunze hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwanzo ile sura ya pili na mstari ule wa 15 hadi mstari wa 17. Fungua tu Biblia yako mpendwa, uliye na Biblia karibu, ili tuende sawa, naamini utanielewa vizuri. Unaishi juu ya maneno gani? Unaishi juu ya maneno ambayo yananena nini? Yanazungumza nini? Maandiko yanasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Twende taratibu, maandiko yanazungumza kitu ambacho kiko wazi kabisa. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mstari ule wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa Maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, nataka niweze kukutafakarisha jambo hapa ambalo ni zuri sana. Maandiko anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Manake akamchukua Adamu aliyemuumba akamweka mahala ambapo alimwandalia bustani nzuri ya Edeni, akamweka pale ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maneno ambayo Mungu anayatoa katika maisha ya Adamu. Maandiko yanasema Bwana Mungu akamwagiza, huo mstari wa 16, huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Maana yake moja kwa moja, wakati Mungu anatoa yale maneno, it means kwamba Adamu alipaswa kuishi juu ya hayo maneno. Haleluya. Adamu alipaswa kuishi juu ya hayo maneno. Mstari wa 17 maandiko yanasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia mstari wa 16 na mstari wa 17, Mungu anatoa maneno ambayo Adamu alipaswa kuishi juu ya maneno hayo, kuishi katika maneno hayo. Je, nini kilitokea? Kumbe kuna wakati ambapo Mungu anatoa maneno fulani ili tuishi juu ya maneno hayo, yatuongoze na kutupeleka mahala pazuri. Tutakapoishi juu ya maneno hayo, maanake ni kwamba tutaishi vyema. Lakini tutakapoishi juu ya maneno ya mashetani, tutaishi vibaya. Tutakapoishi juu ya maneno ya wanafiki, tutaishi vibaya. Tutakapoishi juu ya maneno ya waongo, tutaishi vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi juu ya maneno gani? Lazima ulitambue hilo mpendwa. Ni jambo muhimu sana ambalo unatakiwa uweze kulijua. Haleluya. Ni jambo muhimu sana. Hebu sikia, anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maanake alipaswa kuishi juu ya maneno haya. Hapa ndipo usalama wake ulipokuwa. Hapa ndipo usalama wa Adamu na Hawa ulipokuwepo. Lakini nje na hapo, watakapoishi juu ya maneno mengine wakayaacha maneno ya Mungu, maanake ni kwamba kuna namna ya wao kuiruhusu mauti, dhambi na makosa mengine na uchafu kuweza kuingia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma ule mstari tukisoma kwa habari ya ile sura ya tatu, tukisoma ile sura ya tatu kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya tatu, Mwanzo sura ya tatu, tukisoma hapo mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, yani yule nyoka, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tazama, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Tarudia tena mstari, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Hebu tazama, jambo la kwanza, aibu ikaingia juu yao, kwa sababu waliondoka katika kuishi juu ya maneno ya Mungu ya kwamba msile matunda ya mti fulani wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mtakapokula kuna mambo yataingia, kuna mambo mabaya yataingia. Mungu anasema mtakufa hakika. Mungu anasema utakufa hakika, kwa sababu ukiwa ndani ya maneno haya na ukaishi juu ya maneno haya ndivyo utakavyoishi. Lakini ukihama na kuingia katika maneno mengine, ndivyo ambavyo utasababisha mabaya kuweza kuingia. Maanake ni kwamba nyoka alipoingiza maneno yake, watu wale wakaondoka katika kuyaishi maneno au katika kuishi katika maneno yale ya Mungu, wakaingia katika kukaa juu ya maneno ya yule nyoka. Walipokaa juu ya yale maneno ya nyoka, maanake ni kwamba yale maneno yalikuwa ni maneno ambayo sio mema kwao, sio mazuri kwao. Je, wewe leo unaishi katika maneno gani? Yawezekana unaishi katika maneno mfano wa maneno ya huyu nyoka ambayo yalimfanya Adamu na Hawa kuingia katika mauti, kuingia katika laana, kuingia katika magonjwa, kuingia katika kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini familia yenu inahangaika na magonjwa? Kwa nini uzao wenu unahangaika na mateso? Kwa nini familia yenu haifanikiwe isonge mbele? Kwa nini hakuna nuru katika uzao wako? Ni kwa sababu mnaishi juu ya maneno fulani. Mnaishi juu ya maneno fulani ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mnaishi juu ya maneno ya laana, mnaishi juu ya maneno ya magonjwa, mnaishi juu ya maneno ya chuma ulete, mnaishi juu ya maneno ya utasa, mnaishi juu ya maneno ya kukataliwa, mnaishi juu ya maneno fulani fulani ambayo hayafai na ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wakajiona wa uchi, lakini mwanzo hawakujiona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo hawakujiona hivyo kwa sababu utukufu wa Mungu uliwafunika, ulifanyika vazi juu yao, uliwafunikiza miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo kuyapokea maneno ya nyoka na kuishi juu ya maneno hayo au kuishi katika maneno hayo, kuna mambo mabaya yanatokea. Yawezekana siku ya leo au nyakati hizi kuna mambo mabaya yanatokea juu ya maisha yako kwa sababu ya wewe kuishi juu ya maneno fulani au kuishi katika maneno fulani ambayo sio mazuri. Mfano wa maneno haya ambayo aliyatoa nyoka huyu, Adamu na Hawa wakayaishi maneno hayo au wakawa juu ya maneno hayo, na ndio sababu laana ikatokea juu yao, na ndio sababu mauti ikazaliwa pale, na ndio sababu mabaya yakazaliwa kuanzia siku hiyo. Yawezekana mpendwa, unaishi juu ya maneno fulani ambayo yanakusababishia mabaya kuweza kutokea, yanakusababishia vitu vibaya kutokea. Lazima ujifunze sana kupitia ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kusoma mstari huo wa 8. Maandiko nasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Nyoka alinidanganya nikala. Maanake ni kwamba maneno ya nyoka yalinivuta nikakaa katika maneno hayo, na baada ya hapo ndiyo haya yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka aliponivuta nikakaa katika maneno yake, ndivyo hivyo haya yakatokea. Yawezekana nawe leo unavutwa sana na uongo, unavutwa sana na wanafiki, unavutwa sana na vitu fulani, na kwa sababu hiyo unapokaa katika maneno yao mabaya na kutokea, kuna vitu vinaanza kutokea juu ya maisha yako kwa sababu umehama katika maneno yenye misingi ya Mungu. Umekaa katika maneno ambayo ni mabaya, yenye uharibifu ndani yake, yenye nguvu ya laana, yenye nguvu ya mauti, yenye nguvu ya ajali, yenye nguvu ya kukataliwa, yenye nguvu ya chuma ulete, yenye nguvu ya madhambi na maovu mbalimbali. Umekaa juu ya maneno hayo, unafikiri nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tazama huu mstari wa 14, maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu, utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hebu tazama, hizi ni adhabu zinatoka, lakini chanzo ni nini? Ni maneno ambayo yako katikati ya watu hawa. Watu hawa wanaishi kwenye maneno ambayo yamewasababishia wao kupishana na Mungu, yamewasababishia wao kutokuelewana na Mungu. Yawezekana leo hii hauelewani na ndugu yako, hauelewani na jamii yako, hauelewani kabisa na familia yako. Ni kwa sababu ya maneno ambayo yako juu yako, ni kwa sababu ya maneno ambayo unaishi katika maneno hayo, ni kwa sababu unaishi juu ya maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tazama, adhabu imetoka kwa mwanamke, ni kwa sababu ya yale maneno ambayo yalikaa na Hawa akayapokea yale maneno, akawa juu ya yale maneno ya uongo, na baada ya hapo yakazaliwa haya. Tazama, Mungu anamwambia mstari wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu, utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hiyo ni adhabu. Lakini kabla ya hapo, before ya hapo, hili jambo halikuweko, haya mambo hayakuweko, kuzaa kwa uchungu hakukuweko. Yawezekana leo hii watu wanataabika kwenye familia yako kwa sababu wanaishi juu ya maneno fulani yanayowapelekea wao kuhangaika, kwa sababu kilichowafanya Adamu na Hawa kukaa katika shida hizi ni yale maneno ya nyoka yalipotawala juu yao, yalipotawala katikati yao, nao wakawa juu ya yale maneno, yale maneno yakawa ndio utawala katika mioyo yao. Manake tayari watu hawa wakawa nje kabisa na maneno ya Mungu aliyoyasema ya kwamba msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wangefaa kuishi juu ya maneno ya Mungu aliyoyasema, msile, haleluya, msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini watu hawa wakala. Na kwa nini wamekula? Wamekula kwa sababu ya kuvutwa na maneno ya nyoka. Yale maneno yalipotawala yakafanyika zulia kwao, wakayakawa juu, wakawa juu ya yale maneno ya nyoka, ya mwongo, ya ibilisi, ya mwovu. Yale maneno yakatawala juu yao. Na wewe unaishi katika maneno gani? Unaishi juu ya maneno gani? Yawezekana unaambiwa acha dhambi ya uache, kwa sababu unaishi juu ya maneno ya laana, maneno ya uzinzi. Unaishi juu ya maneno ya uovu, maneno ya dhambi, maneno ya mikosi. Kile unachofanya hakifanikiwi. Unapanga hili tayari wameshagundua, unakuta wao wameshalifanya hilo jambo kabla yako. Unasema nafanya biashara hii, wenzi wameshakuwahi, tayari wameshakutangulia. Unasema unafanya biashara hii, wenzio tayari wameshakutangulia. Unabuni hiki tayari unakuta wenzio wamekwisha kuweka. Wanajuaje? Ni kwa sababu unaishi juu ya maneno yao. Unachokipanga kinanaswa na yale maneno yao, yanapeleka taarifa kunako mahala husika. Wewe unapanga mipango, lakini yale maneno yananasa, yamefanyika kuwa antena, yanashika kile unachokipanga, yanapeleka mahala husika. Wale watu wanavuruga mipango yako na wao wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulitambue hilo. Hebu tazama ule mstari wa 17. Nitasoma tu mpaka huo mstari wa 19. Mstari wa 17 maandiko yanasema, akamwambia Adamu, hii ni zamu ya Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mavumbini utarudi. Haleluya, haleluya. Hebu tazama jinsi maandiko yanavyosema.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Maanake tayari hii ni mauti, hichi ni kifo mpendwa, hii ni mauti kabisa. Sasa haya mambo yameletwa na nini? Haya mambo yameletwa na yale maneno, ni kwa sababu tayari hawa watu walikuwa juu ya maneno mengine. Yawezekana hata katika familia yako ama katika ndugu jamaa na marafiki kwao, wanapata shida sana ya vitu fulani, wanapata shida ya mauti, wanapata shida ya vitu fulani, yawezekana magonjwa au mambo fulani mabaya, kwa sababu wanaishi juu ya maneno ambayo ni maneno yanayozungumza hayo mambo yanayowatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndugu mpendwa, lazima ujifunze kupitia hapa, lazima ujifunze kupitia hapa. Unaishi juu ya maneno gani? Maneno yaliyoko chini yako, na wewe uko juu ya maneno hayo, na hayo maneno yananena kwa ajili yako. Je, hayo ni maneno ya namna gani? Na ni nini yanayonena hayo maneno? Ni kitu gani kinachozungumzwa na hayo maneno? Je, ni maneno mema au mabaya? Nilitamani tu kusema nawe mpendwa juu ya mambo haya ili niweze kukufungua hapo kidogo, nikupe jambo zuri. Nimetamani tu nikupe ufahamu huu. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi juu ya maneno gani? Unaishi juu ya maneno gani ambayo yananena juu yako? Iko damu ya Yesu ambayo tutaitumia siku ya leo kuweza kuiachilia mahala popote penye maneno ambayo yananena mabaya na kinyume na mpango wa Mungu, kuweza kuyafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu Kristo mwana kondoo. Damu hiyo yatosha kabisa kuweza kuyaondoa maneno hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka nikuonyeshe jambo jingine ambalo ni zuri sana, nalo litakupa ufahamu. Kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 18 na mstari huo wa 10 hadi wa 14. Mwanzo hiyo sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 14, maandiko anasema, akamwambia, manake ni Mungu anaongea na Ibrahimu, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwako nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu ni mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Mungu anayatoa juu ya familia ya Ibrahimu. Maana yake ni kwamba Ibrahimu alipaswa kuishi juu ya maneno haya, alipaswa kuishi juu ya maneno haya, na baada ya kuwa ameishi juu ya maneno haya, maana yake ni kwamba kitakachodhihirika kitadhihirika kile ambacho maneno yale yananena, kwa sababu haya maneno yananena kwa habari ya kuzaliwa kwa mtoto wa kiume sawasawa na Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibrahimu na Sara waliishi katika maneno haya, waliishi juu ya maneno haya, na ndio maana yakatokea sawasawa na vile maneno yalivyonena. Nawe mpendwa, yawezekana kuna mambo fulani ambayo yanatokea katika maisha yako, kuna mambo ambayo yanadhihirika katika kuishi kwako, yawezekana yakawa mema au mabaya. Ni kwa sababu ya maneno ambayo yapo juu yako, ni kwa sababu ya maneno ambayo unayaishi. Maanake ni kwamba unaishi juu ya maneno fulani ambayo ndiyo yanayosababisha hayo mambo kuweza kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sogea, nenda ile sura ya 21, kitabu cha Mwanzo sura ya 21. Maandiko anasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Maanake kama alivyosema, yale maneno yaliendelea kunena wakati wote juu yao, hawakuyaacha yale maneno. Ibrahimu na Sara wakaendelea kuishi katika yale maneno. Je, wewe unaishi katika maneno gani? Je, unaishi katika maneno ambayo watumishi wamekuwa wakikuhubiria, au unaishi katika maneno ya mke wako na mume wako, au unaishi katika maneno ya ndugu zako, au unaishi katika maneno ya kiongozi fulani?
Je, unayaishi maneno ya Mungu au unaishi juu ya maneno fulani ambayo sio mazuri? Bwana Yesu asifiwe. Yanayokutokea na kutokea kwa sababu unaishi juu ya maneno yanayozaa hayo yanayokutokea. Maandiko nasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Maanake ni kwamba kwa kuwa waliendelea kuwa waaminifu na kuishi juu ya maneno ya Mungu, yale maneno yakawaletea faida na matunda ya udhihirisho juu ya maisha yao. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Hebu tazama, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Maanake ni kwamba vile Mungu alivyosema yale maneno yakapata kutimia. Ni kwa sababu watu hawa Ibrahimu na Sara, mke na mume, waliishi juu ya maneno hayo. Kwa hivyo tunajifunza jambo ya kwamba kinachotokea kinatokea kulingamana na yale maneno ambayo unayaishi juu yake. Haleluya. Unaishi juu ya maneno gani? Mstari wa 3, Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Unaona sasa, mtoto tayari amezaliwa hapo. Haleluya. Tayari mtoto amezaliwa hapo. Ndugu mpendwa, nilitaka tu kuzungumza nawe jambo hili la msingi sana ili likusaidie. Nami naamini kabisa ya kwamba umekwisha kunielewa vizuri na umepata kitu kikubwa ndani ya ujumbe huu. Unaishi juu ya maneno gani? Hebu acha tu tuweze kuomba kwa ufupi ili tuweze kuyafuta maneno ambayo pengine unaishi juu ya maneno hayo ambayo sio rafiki kabisa. Ninaamini kila mmoja ameelewa vizuri aliyefuatilia kuanzia mwanzo wa ujumbe huu mpaka hapa tulikofikia. Nilitamani kuongea na wewe mambo mafupi tu na kwa ufupi namna hii ili uweze kunielewa. Hebu ndugu mpendwa, nataka tu tuombe kwa pamoja. Kiri tu maneno haya ambayo mimi nayasema hapa, na baada ya hapo utakuwa huru kabisa kwa damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu inafanya, na damu ya Yesu unapoitumia inatenda sawasawa na vile ambavyo umenena. Haleluya. Hebu tusema damu ya Yesu. Rudia tu tena, damu ya Yesu. Damu ya Yesu ninaitumia sasa kwa jina la Yesu. Maneno yote, maneno yote mabaya, maneno yote mabaya ninayoishi juu yake, juu ya maneno hayo ninayafuta yote kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni maneno ya laana, ikiwa ni maneno ya magonjwa, ikiwa ni maneno ya kukataliwa, ikiwa ni maneno ya uovu, ikiwa ni maneno ya uzinzi, ikiwa ni maneno ya uongo, ikiwa ni maneno ya unafiki, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa, kila neno baya ambalo mimi na familia yangu, mimi na familia yangu tunaishi juu ya neno hilo, likafutike kwa damu ya Yesu. Maneno yote mabaya katika ulimwengu wa roho, maneno yote mabaya katika ulimwengu wa roho ninayafuta kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa, familia yangu, maisha yao, maisha yangu na kazi ya mikono yangu na elimu yangu na biashara yangu na ndoa yangu na masomo yangu, kwa damu ya Yesu ninavihamisha juu ya maneno mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yote ambayo yalitamkwa na wachawi, maneno yoyote ambayo yalitamkwa na mababu na mabibi wa ukoo wangu na ambao wako nje ya ukoo wangu, ninayafuta, ninayafuta, ninayakata leo, yasiwe cheni ya kunifunga mimi na familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maana nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nami siku ya leo ninayashinda maneno yao kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyo mabaya ninayafuta Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kwa jina la Yesu, kuanzia leo sitaishi juu ya maneno yote mabaya ambayo yamenenwa miaka ya nyuma na hata mwaka huu na hata siku ya jana na hata siku ya leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyoandikwa kwenye magome ya miti, njia panda, makaburini, ufukweni mwa bahari, mwa ziwa, kwa damu ya Yesu ninayafuta, ninayafuta maneno yote yaliyoandikwa kwenye anga, njia panda, kwa damu ya Yesu ninayafuta maneno yote mabaya yaliyoandikwa juu ya maji ya bahari fulani, ya ziwa fulani, ya mto fulani, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote yaliyoandikwa kwenye mwili wangu na miili yote ya ukoo wangu, ya ndugu zangu, ya jamaa wote, rafiki wote, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote yaliyoandikwa kwenye kitu chochote ambacho ni cha kwangu, iwe ni mavazi, iwe ni jambo lolote kwenye ngozi yangu, kwenye vifaa vyovyote ndani ya nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo damu ya Yesu itanena juu ya maisha yangu, nami nitakaa juu ya damu ya Yesu kuanzia sasa, wala maneno yote yaliyo mabaya hayana nafasi tena na hayatopata nafasi juu ya maisha yangu na familia yangu na kazi ya mikono yangu na elimu yangu na biashara yangu na uchumi wangu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nimeshinda, nimeshinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimepokea na imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana mpendwa, Mungu akubariki sana na azidi kukuinua zaidi. Ninaamini kabisa ya kwamba Mungu ni mwaminifu na hakuna kama yeye, na hili jambo tumejifunza wakati huu na imekuwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu inatenda na inafanya sawasawa na vile ambavyo tunaitumia. Hivyo tumeitumia damu ya Yesu na imekuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imekuwa kwa jina la Yesu. Amini, kila kitu chako sasa kimekuwa safi na kimekuwa bora kabisa. Mungu akubariki na tukutane tena wakati mwingine. Hakuna Mungu kama yeye. Amen.
Tunakupa sifa zote, Bwana wa mabwana, uketie kwenye enzi, mfalme wa wafalme, makerubi, maserafi, wote wakutazamia, ulimwengu umejawa utukufu wako Bwana.